Ladies and gentlemen, of course, mimi bado nipo kipande cha 254 Nairobi, Kenya. Nipo katika street za Standard ambayo imegawanyika kwenda Wabera, ukienda huku nyuma yangu nakutana na Kenyatta Avenue, huku mbele yangu kuna Supreme Court ya Kenya ambayo ndiyo mahakama kuu ya Kenya. So lengo kuu ambalo limeleta hapa mbele yako, nataka nikufahamishe kuhusiana na tarehe 29 ya mwezi wa pili. Kwa wale ambao waliozaliwa tarehe 29 ya mwezi wa pili, leo hii itakuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kusherehekea siku yao ya kuzaliwa katika mwaka huu 2024 ikiwa imemalizika tarehe 29 ya mwezi wa pili. Tarehe 29 ya mwezi wa pili haikuwahi kupatikana tangu mwaka 2020. Kwa hiyo tarehe ya mwisho kabisa ya tarehe 29 mwezi wa pili ilikuwa katika kalenda ya mwaka 2020. So ikaja mwaka 2021, 22, 23, leo mwaka 2024 ndio tarehe 29 imekuja kupatikana. Lakini ukiachia mwaka 2020, mwaka mwingine wa mwisho kabisa ambao tarehe 29 ya mwezi wa pili ilipatikana ilikuwa ni mwaka 2016. So kwa wale ambao wamekuwa wakizaliwa katika tarehe 29 ya mwezi wa pili, mara nyingi wamekuwa wakisherehekea siku zao za kuzaliwa katika tarehe 28 ya mwezi wa pili. Sijui kama ulikuwa unafahamu kwamba tarehe 29 ya mwezi wa pili imekuwa ni tarehe adimu sana kupatikana. Nilipiga story na mmoja kati ya watu ambao waliozaliwa tarehe 29, Bwana Saidi Mdoe. Ni mmoja kati ya bloggers maarufu sana, na akaniambia kwamba yeye hii imekuwa ni kitu cha adimu sana kwake leo hii kusherehekea birthday yake ndani ya tarehe 29, sababu ni takriban kama miaka 4 hivi hajawahi kusherehekea birthday yake kupitia tarehe 29 ya mwezi wa pili, ila amekuwa akisherehekea tarehe 28 ya mwezi wa pili. Hii ni kwa sababu tarehe 29 ilikuwa ni tarehe adimu sana. Kwa hiyo leo watu ambao wamezaliwa tarehe 29 ya mwezi wa pili leo wana celebrate birthday yao kwa mara ya kwanza baada ya miaka 4 kupita.